Moja kwa moja kutokea Posta jijini Dar es Salaam, nipo katika ukumbi wa mkutano wa Julius Nyerere International Conference Center hapa kwa ajili ya kushuhudia tukio moja tu leo, tukio kubwa la wananchi ambalo linakuja kufanyika siku hii ya tarehe 24 huu mwezi wa sita hapa hapa Posta jijini Dar es Salaam. Wananchi leo wana jambo lao ya of course, kwa hiyo hakikisha unatembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter @BMTV Tanzania. Vile vile tembelea channel yetu ya YouTube channel, hakikisha umesubscribe channel yetu ya BMTV Tanzania. Mimi naitwa Patrick Zakaria, nipo hapa kwa ajili kukuletea wewe update zote za michezo, especially siku hii ambayo imededicatiwa kwa ajili ya Yanga. Kwa hiyo tutakuwepo hapa kwa ajili ya kupiga story na wadau wa michezo kutokea klabu ya Yanga. So usikae mbali, hakikisha upo hapo hapo BMTV Tanzania. Naam, mtazamaji wa BMTV Tanzania, kama nilivyokuambia, tupo katika ukumbi wa Mwalimu Julius Nyerere International Conference Center hapa kwa ajili ya kushuhudia tukio kubwa la Yanga ambalo linafanyika eneo hili siku hii ya leo. Of course nimekutana na moja kati ya mashabiki ambao wanashabikia chama la Yanga na huyu ni mmoja wapo. Habari Faza?
Nzuri bwana.
Heshima yako bwana, unaitwa nani?
Marhaba. Naitwa Omari Hussein Nguyu.
Omari Huseni?
Nguyu.
Omari Huseni Ngulu, unatokea maeneo gani?
Natokea Ilala, mahakama ya mwanzo.
Mahakama ya Mwanzo, Ilala mahakama ya Mwanzo. Moja kwa moja umetoka kwa ajili ya kushuhudia tukio kubwa ambalo linakuja kufanyika hapa siku hii ya leo. Labda umelipokeaje?
Nashukuru kwa kuwa tukotoka mpaka hapa tulipofika ni level nzuri, na ninawaomba tu viongozi waiendeleze hii level tulionayo, wasisahau.
Yeah. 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 Sawa sawa.
Pia na wachezaji ambao wametuweka vizuri wasiwasahau, na watufanyie kila njia tuwe nao ili mwaka unaokuja tuendelee kufanya vizuri.
Yeah.
Na waomba wawe hivyo. Na mmoja kiongozi ambaye namkabili marehemu Mzee Mshindo Msolwa, wakati yule alikuwa mwenyekiti.
Yeah.
Nashukuru kwa alichokifanya mpaka kuanzisha mfumo wa urais.
Yeah.
Ametusaidia vya kutosha sana.
Ndio.
Kuna baadhi ya watu wana Yanga wanachama, lakini si wasahihi kuwa wanachama.
Yeah. Yeah.
Wanakuja kwa faida ya maisha yao kutafuta riziki kupitia Yanga.
Yes. Yeah.
Nashukuru Bwana Mshindo Msolwa aliona hilo, akawapiga stop waliopigwa, kuja kuchagulia wengine waliokuja na watuonyesha vizuri, ili kwa moja kwa moja namshukuru Mshindo Msolla kwa ufanisi wake.
Yeah. Sawa sawa. Yeah.
Nao waliobaki naambia wamefanya vizuri kwa muda huo mwaka mmoja uliopita, na ninahitaji wafanye vizuri zaidi hapa tulipofika, tuzidi kuendelea hapa tulipofika.
Yeah. Yeah, kuna uwezekano je, msimu ujao mkaweza kufanya vizuri kweli kama mlivyofanya msimu uliopita?
Kama watu watakuwa kama walivyokuwa mwaka jana, basi tunaweza kufanya vizuri na kisajili wachezaji kama ambao tulivyo nao, ila wakiachwa inaweza tukapotea kuanza moja ya kidole, lakini kwa kuwa tunao waishatufanyia vizuri, tukifanya vizuri zaidi itakuwa vizuri, lakini kama wataachwa itakuwa si vizuri.
Yeah. Okay. Yeah. Yeah, kuna baadhi ya wachezaji tayari wameshaachwa, wameshapewa thank you, ina maana kwamba wameachana na klabu ya Yanga kuitumikia Yanga. Je, labda hii haitawaathiri msimu ujao ikaweza kufanya vibaya Yanga?
Waliopewa thank you na imani kuwa wengine si wazuri zaidi kuliko Yanga. Kwa mfano, Kisila Kisinda ni mchezaji mzuri, lakini alikuwa na mapungufu kidogo ya ushambuliaji wake.
Yeah. Yes. Yeah.
Anakuwa anatoa mpira pasi isiyokuwa na macho.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi tunakosa kupata ushindi mneno, tunapata ushindi dhaifu katika mashindano.
Okay.
Kwa hiyo nashukuru, lakini mulete mchezaji mwingine mwenye uwezo wa kumsaidia Mayele ili tufanye vizuri.
Yeah.
Hilo ndio nalijua mimi.
Okay, sawa, nikutakie muda mzuri Faza.
Nashukuru kwa hilo.
Asante sana. E bana, mtazamaji wa BMTV Tanzania, kama nilivyokuambia, leo nipo katika ukumbi wa Mwalimu Julius Nyerere International Airport kwa ajili ya kushuhudia tukio kubwa la historia la wananchi siku hii ya leo, na hawa ni baadhi tu ya mashabiki ambao nipo nao hapa kwa ajili ya kupiga nao stori mbili tatu kuhusiana na tukio hili la leo ambalo linaendelea kufanyika maeneo haya ya Posta jijini Dar es Salaam. Huyu nipo na ndugu yangu, habari hapo?
Mzuri mzuri. Vipi hali bwana?
Salama, heshima yako.
Alhamdulillah.
Unafahamika kama nani?
Mimi ni naitwa Mauridi Hamidu Mtumbuka, ni mkazi wa Rufiji, tawi la Yanga Ikwiriri Rufiji.
Yeah. Kutoka Rufiji mpaka Dar es Salaam. Kwanza umetumia masaa mangapi yani?
Hapa ni masaa matatu tu, sio mbali sana. Tumekuja masaa matatu.
Masaa matatu. Yeah.
Tumekuja na usafiri wetu binafsi hapa. Kwa hiyo tukimaliza mkutano Nafikiri leo tutakuwa Rufiji kwa sababu sio mbali sana.
Yeah. Kitu gani kikubwa sana kimekusukuma leo kuja kushuhudia hili tukio?
Kimenisukuma kwa sababu mimi ni mwanachama na kiongozi wa tawi la Rufiji pale Ikwiriri.
Yeah.
Kwa hiyo kikatiba tunatakiwa tuwe kwenye mkutano mkuu kuja kujipanga. Kwa hiyo hakuna zaidi kuja kwenye mkutano mkuu kushiriki matukio mbalimbali ya mkutano mkuu, kuangalia mfano nafikiri itakuwa tathmini mwaka mzima tumeshacheza, tumetoka mkutano uliokuwepo mpaka wa sasa hivi, tunajipangeje, tunaelekea wapi, tumefanya nini, tunataka tufanye nini.
Yeah. Yeah. Yes.
Basi ndio madhumuni, tujipange vizuri kwa ajili ya kuimarisha chama letu.
Yeah. Sawa sawa. Mwaka jana wakati tunafanya tukio kama hili kubwa, engineer aliweza kutoa surprise ya kumtambulisha mchezaji Bigirimana kama sikosei. Labda mwaka huu tutarajie surprise gani?
Mi nafikiri mwaka huu